Na mtazamaji, mwanaharakati wa kisiasa Morara Kebaso sasa amejitolea kumrejeshea mtu yoyote ambaye alimuunga mkono kwa kutuma pesa, lakini anahisi amedanganywa. Alimtaka yoyote anahitaji kurejeshewa pesa kutuma ujumbe wa awali waliopokea baada ya kumtumia michango. Hivi leo Kebaso alizuru kaunti ya Embu akisema kuwa hangependa kuhatarisha kudhuru sifa yake kwa kuitwa mlaghai.
Siku nikiwa kwa hiyo matanga, cabinet secretary wa health alikuwa hapo.
Morara Kebaso, wakili na mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 28, amewasha mtandaoni baada ya uigaji wake wa karibu wa Rais William Ruto kuanza kusambazwa mitandaoni.
Ukisikia tu fununu kwamba anaweza pigia,
Katika miezi iliyopita, amekuwa akifichua miradi ya serikali ya kitaifa iliyokwama na kutaka uwajibikaji kwa rasilimali za umma zilizofujwa. Leo alikuwa katika kaunti ya Embu ambako alivutia umati mkubwa wa watu. Kebaso alisema alikuwa hapa kufichua miradi iliyokwama.
kwa sababu mnajua Embu ni crime scene. Niko na mabarabara tano za hapa Embu zenye nafaa kutembelea. Moja ni ile ring road yenye tayari ishalipwa pesa yote 512 million. Lazima nifike huko nifanye ukaguzi wa kina. Hapo mahali nimeshika nitaendelea kufinya. Nitafinya. Nitafinya.
Mwanaharakati huyo pia alizungumzia kukwama kwa ujenzi wa makazi ya gavana ambayo kandarasi yake ilikuwa shilingi milioni 49. Katika taarifa ya hisia iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii leo, mwanaharakati huyo wa kisiasa aliahidi kuwarejeshea pesa wafuasi wake ambao wanaweza kuhisi wametapeliwa, akitaja kuwa alitaka tu kulinda uadilifu wake.
Wameniongeza shilingi 100. Aye. Na hao ni watu wa bodaboda bwana. Wameniongeza 100 ingine. Ah, Kenya ni nyumbani. Kenya ni home. Aye, wameniongeza 50 bob. Hii pesa mmenichangia. I swear to God and before you that I will use it to champion for justice in our country. Hii mmenipatia ni mafuta. Si Wakenya ndio walinunua hii gari? Wakenya ndio wamenunua hiyo gari. Hiyo gari ni yenu. 10 bob, 20 bob, 30 bob ndio imenunua hiyo gari.
Huku akiendelea kusisitiza kuwa yeye si mtunzi wa maudhui, Kebaso anasema kuwa wajibu wake ni kuwafahamisha raia kwa lugha wanayoweza kuelewa. Rose Wangui, NTV.